Sisi tunaelekea kwenye dabi, dabi ambayo wenzetu kuna kitu walijivunia ndani ya miaka kama 10 iliyopita hivi, wakazani sisi tumesahau. Sisi hatujasahau, na nilimwambia dada Zai mechi iliyopita kabla ya hii tuliocheza hapa ya FA na Geita Gold, niliwaambia kwamba hawa sisi tunavyojiandaa, unaona Super Bernard Morrison amerejea kwenye pitch, ubora wake utatusaidia kwenye mechi zetu 10 ambazo tunahitaji matokeo ya ulazima, ambayo tunataka kwanza ubingwa wa Afrika, tunahitaji kombe la FA la Tanzania, lakini pia tunahitaji kombe la ligi kuu. Bado kuna mechi tatu. Katika mechi tatu tayari tumemaliza hii moja, zimebaki mechi mbili za kumalizia ili tutangaze ubingwa rasmi wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo goli 5 kwanza ni ishara kwamba tunaelekea kwenye dabi. Mtani asichukue poa kwamba sisi labda tuna uwezo wa kufunga 1-0 2-0. Kile kisasi ambacho tunakitaka cha magoli 5 kinawezekana, na kwa sababu tuna washambuliaji kama Fiston Mayele, tuna mshambuliaji kama Super Bernard Morrison nimerudi, tuna mshambuliaji kama Stephane Aziz Ki Magician, basi goli 5 uhakika wa kurudi kwa uongozi huu wa Engineer Hersi. Mimi nakwambia malipo ni hapa hapa duniani, akhera tutaenda kufanya mambo mengine.
Umeongea sana kuhusu Mama Doumbia na leo kacheza.
Dada tena huyo ndio mtu hatari, usizungumze kwenye eneo la mabeki wa katikati kwenye nchi yetu. Hakuna beki mwenye profaili kubwa kama Mamadou Doumbia. Kwanza nidhamu hata ya kuchomekea nayo hakuna beki, yani achana na Asukile. Achana na Asukile, unamjua Shaolin. Wale mashaolin wale ambao wanapiga piga makareti kule China kule. Sasa wale mashaolin ni sheria namba 1 lazima uchomekee. Ndio Shaolin Mamadou Doumbia, beki wa kazi. Na naamini kwamba Profesa Nabi kama ataamini maneno yetu sisi mashabiki, ampumzishe Dickson Job, ampumzishe Bakari Nondo Mwamnyeto, ampumzishe Ibrahim Bacca. Beki tunataka cheze huyu Mamadou Doumbia na Djigui Diarra, wawili tu, yani Diarra golini, Mamadou Doumbia anakaa mbele yake. Alafu sisi tunaendelea kuweka watu wengine kwenda mbele.
Aziz Ki amewafunga mdomo wachambuzi kwa hat-trick ya leo.
Sio kuwafumba mdomo, yule ndo mchezaji bora ambaye kwanza tunasema mchezaji ghali kwenye usajili, hamna mchezaji ambaye ni ghali nchini kumzidi Stephane Aziz Ki Magician. Lakini muda wowote saa yoyote ana uwezo wa kuonyesha kile ambacho anacho. Leo Azizi kapiga goli linaitwa goli la mwanaukome. Goli la mwanaukome liliwahi kupigwa Tanzania na Himid Mao Mkami, liliwahi kupigwa na Mudathir Yahya Abasi, leo limerudiwa hapa hapa Chamazi na Stephane Aziz Ki Magician. Kwa hiyo Azizi sio tu kuwafumba mdomo, Azizi anajua mpira. Azizi ndo mchezaji ambaye ni creativity midfield nchini ambaye hakuna, yani hata huyo Clatous wanaomsifia wao hana uwezo wa kufunga goli kama lile. Tangu katua Tanzania sidhani kama Chama kawahi kufunga goli kama lile, hakuna. Kwa hiyo Azizi ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kuichezesha timu na ana uwezo wa kupiga penetration watu wengine wakafunga. Kwa hiyo ni kiasi tu cha mchakato cha kuwatuliza tu leo kama kuwatuliza, lakini ni ishara kwamba Aishi Manula anamkumbusha Aishi Manula.
Anamkumbushia mtu.
Manula yule alipigiwa mkuki ile dabi iliyoisha la faulo. Sasa achana na faulo, naweza kupiga rebound kama ile ambalo limepigwa. Kwa hiyo kama alijivunja, alitaka kurejea, ajua kuna mikuki kama hii tarehe 16 itapigwa. Ni bora abaki huko huko, amwachie yule mtoto alisalimu wa mpira wama. Mechi moja.
Godi. Bana, rekodi zinawabeba kwenye dabi. Mechi 10 za mwisho kwenye dabi mmeshinda 5, sare 4, mtani akishinda 1. Hii inaleta tafsiri gani kuelekea katika dabi inayofuata sasa? Maana mna rekodi nzuri.
Kwanza nikwambie kwenye dabi sisi, na ndio maana unaona hatuna hofu yoyote. Dabi inapochezwa ya Yanga zini ya Madunduka, yani mtu ambaye anakuwa na hofu na dabi, mtu ambaye anakuwa na hofu ya dabi ni Madunduka, sio sisi, kwa sababu kwenye mechi zote 10 ndani ya miaka 4 5 hii ambayo imechezwa hivi karibuni, huwa tunawaonea sana Madunduka. Jambo la kwanza ambalo tunawaonea nalo spirit. Huwa sisi tuna spirit kubwa kuliko wao, lakini kwa sasa tuna ubora mkubwa zaidi kwenye pichi kuliko wao. Hiyo tuna uhakika nayo, na ndio maana unaona Madunduka kuelekea kwenye dabi kwamba wana kikosi kidogo ambacho wanaweza wakitumia, ilibidi wapumzishe watu wao dhidi ya Ihefu ili kutunza energy ya kucheza na sisi. Wakati huo Young Africans sisi tunawaza malengo ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kwenye malengo hayo hakuna mtu yoyote ambaye amehifadhiwa kusema kwamba huyu amehifadhiwa kwa ajili ya dabi. Wachezaji wote wameitumikia Young Africans leo na wametugea matokeo.
Bado hakuna mtu yote ambaye anawaza kuhusu dabi. Khalid Aucho alikuwa anapigwa watu wanamgonga gonga kwenye miguu na namna ambavyo anaweza kumuumiza, lakini mwalimu alikuwa wazi chochote, kwa sababu akiangalia ana squad kubwa ambayo ana uwezo wa kuitumia kwenye dabi na bado tukawaonea Madunduka. Lakini pia tunaenda kwenye dabi tukiwa hatuna pressure yoyote, kwa sababu tunaongoza ligi kwa alama 8 mpaka sasa, kitu ambacho tuna uwezo wa kwenda kwenye dabi tukamfunga tukitoa sare ni advantage kwetu. Lakini kitu ambacho wanatakiwa wastuke Madunduka mpaka sasa, Young Africans tangu tumepoteza mchezo dhidi ya Ihefu, sawa, tumecheza michezo 12 bila kupoteza mchezo wowote wa ligi kuu wala kutoa sare. Hizo ni hasira zetu ambazo tunataka tumalizane nazo mpaka msimu unaisha, wa kucheza michezo yote ambayo imebakia bila kupoteza mchezo wala kutoa sare. Yani hiyo ni records nyingine kwenye ligi yetu kwa msimu huu. Kwa hiyo Madunduka kuna namna ambavyo wanatakiwa washtuke, lakini jambo lingine wanatakiwa washtuke, niliwaambia juzi ubora wa Bernard Morrison kurejea kwake, namna ambavyo inaweza ikaisaidia Young Africans kusogea kwenye zile mechi zetu 10 ambazo tulikuwa tunahitaji kumaliza ligi FA na kumaliza kwenye ile michuano ya kimataifa. Kuna mechi zetu 10, mechi 5 ziko kwenye kombe la shirikisho, mechi 3 ziko kwenye ligi kuu Tanzania bara ambayo leo tumepunguza moja, zimebaki 2, na mechi 2 ambayo ni ya nusu fainali ya FA ya Tanzania na ya fainali. Kwa hiyo sisi kwetu hakuna tunachokijali, yani kwamba tunajua tunaenda kwenye dabi tukiwa tunaenda kucheza na ndondoncha wetu, yule ni ndondoncha.